Yes, tumezoea kumwona Shija Tajiri Vunja Bei katika maeneo mbalimbali akitoa zawadi kwa wananchi katika hospitali, shule na maeneo mbalimbali. Leo yuko maeneo ya Tegeta, Tegeta Kibo, na kitu kikubwa ambacho ameamua kukifanya yeye ni kugawa zawadi ya sukari, mchele pamoja na vyombo kwa wananchi. Kwa nini anafanya hivi? Huyu hapa akitueleza ni nini kimemsukuma yeye kuamua kutoa zawadi kama ambavyo wengine wanaendelea kupokea hapa.
Mimi kwa jina naitwa Shija Tajiri Vunjabei. Hapa ni Tegeta Kibo. Nimefika hapa, lengo langu mimi wananchi waweze kupata unafuu wa kununua vitu kwa bei ya chini. Kwa sababu mimi kama Shija Tajiri Vunjabei sitakubali wananchi wauziwe sukari shilingi 3600. Na mimi naitwa Shija Tajiri Vunjabei. Kwa hiyo mimi nawauzia sukari kwa 2500, mchele nawauzia shilingi 1500. Hii ni mashine kwa ajili ya risiti. Kwa hiyo mteja anaponunua namtolea risiti, anapata risiti ya mashine. Kwa sababu hapa ninauza vitu mbalimbali. Ni hapa ninauza mchele, sukari, TV, friji, majiko ya gesi, masufuria, nina vyombo vya kila aina. Kwa hiyo mteja anaponunua kitu hapa lazima anahakikisha kwamba amepata risiti. Unapompa mteja risiti, vile vile tunachangia nchi yetu, kwa sababu ukitoa risiti pesa inaenda serikalini, tunajenga mabarabara, tunajenga mahospitalini na tunamsaidia mama. Umenielewa?
Wako wafanyabiashara wengine wanafanya biashara zao wanakwepa kodi, hawataki kulipia kodi. Wewe kama mfanyabiashara mzoefu, mimi nakufahamu wewe kwa miaka mingi, kipi unaweza kuwashauri?
Mimi ni washauri kwamba tuisaidie serikali yetu kwa kulipa kodi na kwa sababu ukilipa kodi maendeleo unajipatia wewe mwenyewe. Sawa jamani, unapolipa kodi unajisaidia wewe mwenyewe. Sio tu kwamba unaisaidia serikali, kwa sababu serikali ikipata hela itanunua madawa, barabara zitatengenezwa na wanafunzi watasoma bure. Umenielewa?
Tutegemee nini sasa? Tumekuona katika maeneo mbalimbali, tuendelee kukutegemea hapa au ndio leo tumefika mwisho hapa Tegeta Kibo?
Hapana, mimi nataka tu niwaambie wananchi wanaonisikiliza na wanaoniangalia, kwanza wategemee kwamba kununua vitu kwangu kwa bei rahisi, iwe vyombo, iwe mchele, iwe sukari, watapata vitu kwa bei ya chini. Umenielewa? Waendelee tu, kwa sababu mimi nimeamua kufanya kitu inaitwa mobile shop. Mobile shop ni kwamba namfuata mteja pale alipo, kurahisisha. Kwa mfano leo unaniona hapa, kesho utaniona sehemu nyingine, kesho kutwa utaniona sehemu nyingine. Kwa kusaidia kwa mtu ambao anakuja kununua sukari saa nyingine. Anapokuja kununua sukari, akikusikia huko Posta na yeye yuko Tegeta, hawezi kupanda gari kuja Tegeta, kuja Posta kwa ajili ya kuja kununua sukari na mchele. Kwa hiyo inabidi wasogezee karibu wateja. Ninapofika hapa nafanya matangazo, wananchi wanasogea. Wanaposogea ndipo wanapata huo nafuu wa kununua sukari, kununua mchele, kununua vyombo. Hivi vyombo nawauzia mimi na ni vyombo quality kabisa, vyombo original. Mtu hawezi kununua kitu kwangu akaenda kujuta. Kwa sababu kitu cha kwanza, mtu anapomuuzia kitu nampa risiti ya mashine. Na vitu vyangu vina uhakika. Mmenielewa? Niwaombe tu kwamba waendelee kuniunga mkono na mimi nitaendelea kufanya nini? Kuwauzia vitu bei rahisi. Ndio.
Tumekuona ukichangia sana shughuli za maendeleo kwenye hospitali, shule na maeneo mbalimbali ya kiserikali. Kwa nini hivyo?
Mimi umeniona nikichangia sana kwenye mashule, kwenye hospitali. Ninachangia hivyo kama nilivyosema mwanzo, naiunga serikali yetu ya awamu ya 6. Ndio maana unaweza ukaniona nimeenda kwenye mahospitali, ninatoa zawadi kwa watumishi wanaofanya kazi vizuri kwa kuwapongeza. Na sio kwamba naenda tu kwenye mahospitali, naenda kwenye ofisi mbalimbali, naenda polisi, naenda magereza, umenielewa? Naenda mashuleni, naenda shule za sekondari, shule za msingi. Umenielewa? Naenda sehemu kama hizo, lakini napita kwenye shule za serikali. Kwenye shule nikikuta ni shule ya serikali ambao wanakula chakula pale pale, na mimi nawapa tena mchango wa kuwapa masufuria kwa ajili ya kupikia shuleni bure, sio kutoa hela.
Tukushukuru sana Shija Tajiri.
Na mimi nikushukuru sana, Mungu akubariki. Endelea kuambia wananchi kwamba wanakitaka vitu bei rahisi na vitu bora zaidi waje hapa kwa Shija Tajiri Vunjabei. Lakini tu niwaambie kwamba nitawaandalia duka kubwa sana. Nitawaandalia duka wapi? Sinza. Kwa hiyo nitawaandalia duka, watakuwa wanakuja wananunua kule. Lakini mobile sitaiacha.